Asante kwa kuendelea kuungana na sisi, asante kwa kuendelea kutuandikia maoni yako kupitia 0683802966. Lakini pia kumbuka kuendelea kutucheki live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio. Nimewaona wengi kweli kweli, kina Kipara Original, kina Big Mpiana, Rais wa Ubungo, kina Arnold Shirima, kina Hussein Balozi wa Ilemi na wengine wote ambao tuko pamoja kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tunawashukuru sana sana. Jumatatu leo tarehe 29 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2025, mwezi unakwenda ukingoni kabisa na bado zimesalia siku 29.
Kwenye weekend. Nimetoka kwenye weekend bwana.
Katika mambo ambayo nimeshuhudia utapeli wa hali ya juu mwaka weekend hii, ndo nikasema kumbe sijaona tapeli zote. Nilipokutana na bango, unajua mabango yale ya waganga yanatikisa sana litakapoandika ni mganga kutoka wapi. Kwa mfano ukiona mganga kutoka Sumbawanga, kuna namna alishakusisitiza kwamba kuna kauhakika hapo. Sasa nimeona bango, nimecheka sana. Mganga kutoka Moshi.
Kaka. Kaka, sasa hilo
Ile namba nimepiga japokea, lakini kweli
ulikuwa unataka kumuuliza nini?
nimuulize, yani mganga, hebu niambie, yani kusema kweli wewe Moshi ipi? Yani
Bwana, sasa hilo la mganga hilo kaka.
bango la mganga kutoka Moshi.
Hilo la mganga hilo. Yaani kuonyesha kwamba hali ni tete. Pale kuna jamaa mmoja, unajua haya majina tunawapa watoto wetu haya. Majina ya watakatifu takatifu. Kisha kukaa bwana Yohana.
Ndo hayo sasa.
Sasa kuna mmoja bwana.
Yusufu anakukaba.
Bwana Bwana Emanueli. Emanueli bwana alipiga tukio moja.
Emanuel anakaba.
Unalikumbuka? Kuna tukio moja liko hapo namba 2. Emanueli bwana sio mtu wa kawaida. Huyu hapo.
Ngoja kwanza hapa tumtafute hapa.
Yuko wapi?
Tumtafute.
Umenikumbusha jambo muhimu sana.
Emanueli anakaba.
Emanueli. Emanueli bwana aliwahi kumtapeli mganga. Wewe sasa mganga kutoka Moshi. Huyo ni Mungu pamoja nasi.
Majina siku hizi.
Unajua Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Kazaliwa wakati wa Krismasi. Krismasi mwite Emanueli.
Mbili hapa eh.
Huyo hapa.
Haya bwana.
Nimeenda kuna kijana mmoja amenitapeli shilingi 100,000, yupo anaitwa Emmanuel. Nimejaribu kumdai serikali inanipiga chenga, mpaka leo sijapewa hizo hela.
Kwa alichukua kwako hela.
Nimeenda kuna kijana mmoja amenitapeli shilingi 100,000, yupo anaitwa Emmanuel.
Alikuja mimi ni mganga wa kienyeji, alikuja kuomba dawa za biashara.
Nimejaribu kumdai serikali inanipiga chenga, mpaka leo sijapewa hizo hela.
Kwa alichukua kwako hela.
Alikuja, mimi ni mganga wa kienyeji, alikuja kuomba dawa za biashara.
Ndio nafanya kuibuka sasa waganga feki, waganga hewa, wakina Emanueli wanaomtapeli hadi mganga. Lakini mbaya zaidi sasa hivi imeibuka machawa. Unajua wakati wanaanza anza tulikuwa tunachukua kama utani hivi. Sasa hivi imekuwa ni kitu rasmi. Yaani imekuwa ni role model wa watu.
Kweli.
Kwamba kuna watu kabisa wanakaa wanawaza, wanatafuta fursa hiyo ya kuwachawa.
Sasa hivi haitwi tena. Sasa hivi haitwi machawa. Kuna namna wame professionalization wame
Kaka, kuna jina la kizungu.
inaonekana kama ni kashughuli fulani hivi
Sasa wale ni nani? Wasaidizi.
kakumsifia mwingine, yani kumvimbisha kichwa mwingine ujipatie kipato, yani tutafutia jina nzuri la kiprofessional,
Sasa hilo jina hilo labda tulitafuta ndio kwenye kamusi, lakini kwa sasa
maafisa usifiaji,
labda
maafisa umepoa, maafisa kupoa.
maafisa mapambo. Bwana, sasa ongezeko la vijana wanaojiingiza kwenye vitendo hivyo vya uchawa. Unajua uchawa imetofautiana kidogo sana na neno uchawi. Ni herufi moja tu. Ni kule A huku I. Hawa ni machawa, kule kuna uchawi. Sasa ongezeko hili la vijana limeendelea kuanza kutengeneza tatizo kubwa nchini kwa sababu imeanza kutengeneza role models. Yaani kuna watu wanakaa wanawaza siku moja wapate fursa hiyo. Umeshaona hiyo hatari yake sasa inapoelekea? Kwamba yani kuna kijana anasoma, kuna kijana sio anasoma tu, kuna kijana yupo anajishughulisha, lakini ndoto na matamanio yake siku moja imkute hiyo nafasi, kwamba na yeye apate nafasi ya kuwa kibaraka,
Kweli. Na Kuwa afisa
Afisa msifiaji.
msifiaji kanda ya Pwani, Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki na Kati. Sasa hii imetajwa kuwa ina athari kubwa zaidi kwa jamii ya sasa na hata ile ijayo ambayo inawaangalia hawa kama watu wa mfano.
Takuja kuwa na wasifiaji wengi kuliko wasifiwaji sasa.
Kaka. Yaani unajua kuna kipindi sasa unajua kwenye kuzidiana kwamba unajua mimi nasifia vizuri zaidi, hawa wanavuka mipaka. Wewe ni Mungu kasoro wewe.
Jamani.
Mungu kasoro tena.
Msifiwaji anasema safi sana, asante sana. Nimepokea hiyo.
Bwana Sugu akiwa bungeni akwambia
Lakini hamna kazi nyingine ngumu kama kukubali kusifiwa. Umekaa tu hivi unasikiliza.
tulia. Yaani
Sababu anakusifia kuna muda anasifia akasema mbona kaongeza hapo jamani.
Sugu siku moja akwambia unasifia hadi unaharibu.
Video moja hivi ya bwana harusi moja hivi. Bwana harusi amekaa na bibi harusi, machawa amepewa nafasi wamzungumzie rafiki yao. Bwana mmoja akachukua mic akasema, tangu azaliwe huyu hajawahi kuwa na mwanamke. Bwana harusi mmoja
Akakimbia.
bwana mmoja akasikitika akasema, sasa hii imezidi.
Watu ninao.
Watu sasa kama sifa ni hizi imezidi sasa hizi.
Bwana, mambo ni magumu.
Hatari.
Sasa hii imetajwa kuongeza athari zaidi kwa jamii, kwa sababu ukiangalia athari za kijamii mojawapo ni vijana hao kupoteza mwelekeo wa kimaisha pamoja na heshima na nafasi ya kuchangia kwenye maendeleo ya taifa. Lakini pia hata kisiasa na athari kubwa zaidi, kwa sababu demokrasia wakati mwingine inaharibiwa kwa sababu vijana wanatumika sasa, yaani vijana wanatumika kama zana badala ya kuwabeba mabadiliko na maono kwenye taifa. Umeelewa hiyo? Lakini pia hata kiuchumi, badala ya kutumia nguvu na ubunifu wao kwenye kuzalisha, basi vijana wengi wanatumia muda wao mwingi kuhudumia maslahi ya muda mfupi ya watu wengine. Wanawatumia kwa lugha nyingine. Sasa na wengi wanaotumika ni vijana. Ingawa of course wapo wale masinia nguli, unajua kuna machawa nguli. Mbona mzee kabisa, lakini hata kama ndo bosi umuheshimu, lakini
Bobevu. Zamani kuna mzee wangu mmoja aliniambia zamani walikuwepo, lakini kwa majina mengine, wapambe. Kisha kusikia neno mpambe nuks zamani kwenye nyimbo za kina Lichoki kina nani huko.
Mpambe nuksi hiyo ni maarufu sana hiyo.
Kama mpambe nuks. Zamani sasa ilikuwa mpambe nuks. Ilikuwa ni mtu ambaye ni mpambe lakini jamii inamuona ni nuks mbaya yani, sababu anapamba. Sasa wale walikuwa wanapamba wanakufuata wewe, wanakupa taarifa mbaya zangu. Wao tu ndo kazi yao.
Ndio ilikuwa shughuli zao hizo.
Wanakukaa na wewe lakini kazi yao ni kukuletea taarifa ambazo hazikutakufurahisha kuhusu mimi mpaka unichukie, yani kuwagombanisha matajiri.
Ya, sio wale wenzangu na mimi.
Siku hizi sasa nadhani ime kidogo imekuwa ni kumwaga sifa yani.
Kwa sio tena sio taarifa. Yaani taarifa zako ambazo huna.
Sio siku hizi ni kumwaga sifa. Taarifa zako ambazo una wanazipeleka kwa wanazimwaga.
Kwamba wewe bwana, wewe usijione hivi. Yaani wewe ni handsome kabisa.
Hatari sana hiyo.
Jamani vipi?
Mbona mimi si handsome?
Hiyo mpambe hiyo unajua hadi kuna mpambe wa rais official kabisa. Nafasi maalum
Ndio maana kwa naika pembe nuks. Hao walikuwa ni nuks.
kuwatofautisha.
Tofautisha.
Bwana, sasa hii imeleta athari zaidi kwa sababu ndio hiyo nilikwambia awali kwamba maadili pia yanaanza kuporomoka kwenye jamii kwa sababu vijana wengi sasa wanaanza kuwaona hawa kama ni role models.
Role model.
Na role model, na mtu anakaa kabisa katika moja kati ya ndoto na maombi yake. Yaani kama tungekuwa tunaweza kufanya tafiti kwenye aina ya maombi yanayomfikia Mungu, ungekutana nayo haya.
Siku wawe mpambe.
Kama bwana katika maombi ambayo unakutana nayo kwa muda mwingi ni haya watu kurahisishiwa. Warahisishweje? Basi bwana hata fulani bwana. Yaani pale kazini pale. Ni hata chawa wa bosi pale. Ni hata yani nikiipata ile.
Jamani.
Ndio maana sasa hata hao machawa wenyewe ili kulinda hiyo nao wanahakikisha umfikii. Kwa kuna vita nyingine pale. Kwamba bwana huyu mimi huyu ni wangu. Ukisalimiana naye kabla ukitaka kumsalimia nipitishia salamu kwangu.
Pitishia kwangu wewe.
Alafu nitaambia bwana mheshimiwa, bwana Mtee nakwambia shikamoo.
Kama secretary.
Kaka. Fursa.
Anaangalia kama ulivyomsalimia ulitoa sifa stahiki au aongeze za kwake. Kwa sababu ujumbe hauwezi kufika ule ule yani. Aongezee au zinakutosha alizotoa.
Sasa ukosefu wa ajira rasmi imetajwa kuwa moja kati ya chanzo ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa kundi hili ambalo wengi wao pia ni wasomi.
Wasomi kwa maana wamepata elimu za msingi, elimu za sekondari, wengine wamesogea hadi vyuo vikuu, lakini mwisho wa siku ajira yao rasmi ambao wao wamejiajiri ni kwenye hiyo afisa usifiaji. Ukiangalia takwimu za NBS za mwaka 2022 zikieleza kuwa zaidi ya 32% ya vijana hawana ajira rasmi. Jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linachangia pia kuongezeka kwa kundi hili la watu ambao kuna kipindi fulani kuna mmoja walijitambulisha kabisa. Oh, sisi ndio official chao nini? Mmoja akawakana ambia ni.
Sasa mimi sina hao watu.
Wakaanzisha press. Sisi ni nini? Tulieni kwanza.
Tutambulike, jamani, mimi sina.
Unajua unamwangalia pale, unamwangalia, huyo si mkwe yule. Mkwe tena yuko pale. Atajitambulisha yeye nini wa nini?
Lakini pia hata imechangiwa na hata jamii pia kukubali kupokea hayo mambo.
Sasa hii ndio kwa sababu ndio maana tunazungumza leo kwenye lenzi.
Jamii na yenyewe imeenjoy.
Tunazungumza kwa sababu unajua jamii ilivyopokea imechukuliwa kama ni kitu cha kawaida sasa. Kwamba bwana mjini mimi nipo. Maisha naenda. Nipo. Sasa upo vipi? Unauza machungwa vipi? Nipo. Nipo.
Lakini pia na hiyo imechangiwa na kitu kingine, hao ambao wanasifiwa wamekuwa hawana uwezo wa kujitambulisha wenyewe kwenye jamii, kwenye hayo wanayofanya yakaeleweka.
Hawatoshi kwa lugha nyingine.
Hawatoshi. Kwa hiyo ili atoshe lazima awe na watu wengi wanaomtangazia sifa zake maeneo mbalimbali.
Kwa lugha nyingine. Yeye mwenyewe zingine hazijui. Yaani mwenyewe anasema
Anawapa kazi, hebu kanisifieni huko.
ulisemaje vile? Nina nini?
Hicho hicho ninacho.
Ndio kama na kingine alichokisema pale msaidizi wangu.
Kwa hiyo hawatoshi hawawezi wenyewe kujielezea. Kwa hiyo bado watasema mtu awasifie. Changamoto zote hizo.
UNDP Tanzania mwaka 2021 waliokutoa taarifa yao katika ripoti ambayo walichapisha wakieleza kuwa zaidi ya 60% ya Watanzania ni vijana. Hata kwenye sensa ya watu na makazi pia ilieleza hii. Na hiyo sasa sio tu vijana, pia wanakabiliwa na changamoto za ajira na kipato. Kwa mtu yoyote, fursa yoyote inahusisha kwamba bwana kusifie sifie tu uwe upate hela. Kuna clip moja niliona bwana mchambuzi wetu aliposti hapa TBT alivyokuwa chuo.
Sasa yule angeendelea vile.
Yule mchambuzi akasifia vitu vya hovyo. Yaani ni mwanaume lakini anasema sisi kama wanawake jamani vipi?
Sema sisi kama wanawake tunamuunga mkono.
Vipi jamani? Sasa vijana hawataki kufanya kazi tena. Tukazungumza na baadhi ya wanaume. Ndio bwana wewe zamani upambe huo ulikuwa unawapendeza zaidi wa mama. Sasa hivi tena hata wa baba tena.
Hapo umeona kwenye hii, kwenye watu tunazungumzia wengi ni wababa, umeona.
Unafikiri tunazungumzia wamama hapa?
Ndio kama ina
Wamama tumewazidi mbali. Wanaume watoa ya moyoni bwana kuhusiana na hiki ambacho tunasema kama vile kukwepa kufanya kazi kwa baadhi ya watu na kutumbukia kwenye hii ajira isiyo rasmi ya uchawa.
Kikubwa cha msingi ambacho napenda kuwashauri vijana wenzangu waondokane na ule mshipa wa aibu kwamba ufanye kazi yoyote ambayo ni halali, mradi upate kipato. Kazi zipo hapa. Kwanza kwa mazingira tu ya hapa hapa hivi unaweza ukaenda hapo Buguruni ukanunua machungwa. Machungwa yanauzwa chungwa moja kwa bei ya jumla unaweza pata mla kwa shilingi 100 ama shilingi 150. Ukaja ukapanga hapa ukauza shilingi 200. Kuuza machungwa 200 ukipiga hesabu umepata 20,000 ambayo hata mtu anafanya kazi serikalini hajapata hiyo hela bado. Lakini ukimwambia kijana ambaye ni msomi, hebu njoo uza machungwa, si anaweza akakuona mtu wa ajabu, lakini mfukoni hana hela.
Ni kwamba hivi mtoto anapokuwa, kwa mfano kama watoto sasa hivi wenye umri kama miaka 15 20, yani yeye kazi yake ni kulala ndani tu, ni kuchati, yani yeye kazi yake ni kuchati tu. Sasa yule akishachati kama miezi miwili mitatu, basi kashalemaa, ina maana hawezi kufanya kazi tena.
Haya mnayoyaongelea yanaweza yakawa ni yanategemea nature ya eneo, yani kwa maana ya kwamba kanda. Kuna sehemu zingine watu tunakotoka wengine, yani kulelewa ni kama tusi vile. Kwa mfano, mimi tangu nikiwa mdogo naitwa baba, yani naandaliwa kuitwa baba. Nipo mdogo hivi, mama yangu anatamka baba, naomba nifuatie kitu fulani. Wanaingia huko, cha kwanza mfumo sahihi wa jinsi tunavyolelewa mpaka tunapata elimu hautuandai kwa ajili ya kwenda kucomplete, kwenda kupambana na maisha. Nitaenda mpaka form 6, nitaenda chuo, nasomea tu kazi, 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 kazi. Alafu hiyo kazi nayoisomea tunamaliza watu 3,000. Tanzania nzima utakuta labda watu wamesomea uinjinia 3,000, wanaostaafu watu 60 tu nchi nzima.
Tukienda kuapply makazi yale inakuwa hamna kazi. Kinarudi nini sasa? Kuna kauli mbiu mjini inaitwa msingi kiuno.
Vijana wenyewe wengi hawafanyi kazi, wanaabudu sana simu kwenye mitandao.
Maoni ya vijana wenzetu.
Kuna msingi kiuno huko.
Jamani.
Bwana, ni mambo ya kuogofya. Ya kuogofya kwa sababu unajua kuna jambo ambalo linazoeleka taratibu yani, taratibu. Sasa hivi huu muone fulani anapiga piga maneno tu pale.
Kafanikiwa.
Anajenga magorofa, ana magari. Piga piga maneno tu.
Maisha yanaenda.
Na matajiri wanawapenda. Yes, kwa sababu kama ambavyo tumesema hapa,
Tajiri wengi hawezi kujielezea mambo ya mafanikio yao, hawatoshi.
hawatoshi, unajifanya wewe hela inaona uvivu kujielezea, hamna, hautaki kufungua kinywa.
Anabidi awe na watu.
Wewe matendo yako tu. Matendo yako tu.
Nasema kwamba matajiri hapa zamani walikuwa hauwasikii popote wakisifiwa, lakini wewe tu naikuta ushaelewa mipango sababu unaona vitu vinavyoendelea.
Vitu vinatokea kaka.
Sasa hivi tajiri kwanza inabidi atafute hela, atafute na watu wa kuzisemea hizo hela kwamba anazo, yani atafute na jinsi ya watu kuzielezea kwa ukubwa kwamba
Anaanza. Tena unajua hiyo wakati mwingine sio lazima atafute hela. Atafute kwanza ile kwamba watu kwanza
watu watengeneze picha ya kwamba ana hela.
ana hela. Sababu wenye hela wenyewe kwanza wafikia hata watu na mambo mengi basi. Hata watu wengine kwanza wanaanza kwa kujitolea, yani kama intern yani. Unajitolea hapa. Unajua mambo haya. Sasa tukaongea kama masala basi siku bwana Mtei umeamka asubuhi umejipata. Unashangaa bwana Mchungu hata kukaa mbali na wewe. Yaani Mtei yule ukimwona vile Mtei shughuli zake hizo.
Yule kazi anaweza, anaonekana anaweza.
Shughuli zake hizo.
Kusema sisi wanawake tuko pamoja.
Sema sisi wanawake tupo pamoja. Wanawake vipi?
Sisi wa kiume mjomba.
Bwana weekend hii bwana. Kuna tukio moja lilitokea zito sana.
Wapi tena?
Kuna mdada mmoja mubaba wake. Unajua wadada wanamiliki mubaba.
Unasipika neno mubaba.
Mubaba alimfurahisha sio nini, mubaba akamwambia bwana, kwa jinsi unavyonitendea, itabidi nikutambulishe kwa familia yangu.
Bahati ilioje kwa mdada hii. Kwamba bosi mubaba kazidiwa anapeleka kwa familia.
Kaka, mubaba mwenyewe haja. Nakwambiaje? Mubaba hajarogwa wala hajashinikizwa kwa familia.
Kaamua mwenyewe.
Dada, karibuni jamani. Familia inakuja sasa na mimi nionekane nina ndugu. Haina shida. Akasema mfanye surprise naye. Nikaandaa pale nyumbani kwake pale kitenti kidogo, familia inakuja, tambulishwe. Kumbe yule mubaba alimaanisha familia yake, mke na watoto. Akaja nao.
Ya kumtambulisha mke. Tukirudi itakuwa ni muda wa habari za biashara, ngenga za siasa na the interview. Usiondoke, kaa na sisi, tuandikie maoni kupitia 0683 80 29 66. Mimi naitwa Exaudi Mtei, Godfrey Mchungu yuko hapa, John Lukukela, Abel Kilumu ndio huyo kwenye lenzi. Tunakwenda mpaka 3 kamili za asubuhi. Habari ya Jumatatu bana, amka tukachape kazi ndugu zangu.
92.1, 92.1 East Africa Radio, Mwanza, Mwanza.
Together tunawakilisha.
Ofa ofa package.
Ofa ofa package. Ofa ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa ofa package ni ya kwako msikilizaji.